Na mtazamaji, mahakama ya Shanzu kupitia hakimu mkuu mwandamizi Joe Omido amemwachilia huru mhubiri Ezekiel Odero wa New Life Prayer Center baada ya maafisa uchunguzi kumpata bila hatia. Mahakama hiyo pia imeamuru kwamba dhamana aliyotozwa shilingi milioni 1.5 arejeshewe. Fatuma Bugu na taarifa hiyo.
I hereby proceed to discharge the respondent, Ezekiel Omboko Odero.
Pamoja na machozi ya heri kwa wafuasi wa mchungaji Ezekiel Odero zilitawala mahakama ya Shanzu baada ya panda shuka ya kesi iliyokuwa ikimkabili.
The information that was conceived wakati ambapo nashikwa was wrong, kwamba nimehusika.
Ezekiel alikuwa ametuhumiwa na serikali kuwa na ukuruba wa jinamizi la Shakahola, madai ambayo mahakama imemwondolea baada ya upande wa uchunguzi kukosa kuthibitisha ukweli wa madai hayo.
You get discharged over complaints that were actually fake.
Wapelelezi wa polisi walimshtaki Ezekiel kwa mara ya kwanza katika mahakama ya Shanzu mwishoni wa mwezi wa Aprili mwaka huu. Tangu wakati huo wamekuwa wakitafuta siku zaidi kufanya uchunguzi, lakini hawajawahi kutoa ripoti kuhusu kesi hiyo.
He reports, he goes to investigating officers, they come to him, they come to his premises, they disrupt the learning of the school and everything else.
Mawakili wake Odero wakionekana kutofurahishwa na sakata hii, wakiitaja kama njia mojawapo iliyotumika kumchafulia jina na kumdhalilisha.
The only small issue is about the registration of the church, and I'm appealing to the Attorney General, the Registrar of Societies that you have now seen.
Hata hivyo, mahakama imeamuru kwamba mwinjilisti Ezekiel Odero arejeshewe dhamana ya pesa taslimu zipatazo milioni 1.5 alizokuwa ametozwa. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.